James 5. Aha, tutaangazia sana sehemu ya B. Sasa tusome. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa imani. Verse hiyo 16b inaanzia hapo. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Bwana alibariki neno lake. Baba, tunakushukuru tunapolisikiliza neno hili. Tunaomba libadilishe maisha yetu. Roho Mtakatifu tuhudumie kwa njia kuu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen and amen. Kutoka kwa ule mstari mahali ambapo tumesoma, ninataka kuzungumza kuhusu maombi ya mtu mmoja. Maombi ya mtu mmoja. Yakobo anatuambia, ukisoma mistari hiyo, anatuambia kuhusu mtu aliyekuwa naitwa Eliya. Hapo chini anatuambia Eliya alikuwa mtu kama sisi na aliomba miaka 3.5 kusinyeshe, na tena akaomba kunyeshe na kukanyesha. Alikuwa peke yake na akaomba na mambo ya ajabu yakatendeka. Ndugu zangu na dada zangu, watu wote ambao wamefanya mambo makubwa, wamefanya mambo ambayo yameleta mabadiliko katika jamii, katika taifa, katika nchi, ni watu ambao walisimama, mtu akasimama peke yake akaamua kusimamia jambo fulani. Tuna watu ambao tunasoma na wengine tunawaona walifanya mambo makubwa, wakafanya kuwe na mabadiliko. Alikuwa mtu mmoja, lakini akaamua kujinyima mambo fulani ili afikie malengo fulani akiwa peke yake. Wale watu ambao tunaweza sema they are super achievers, yaani watu ambao wanafikia malengo makubwa, wanafanya mambo ambayo inaleta mabadiliko. Hawakuangi watu wengi, mara nyingi ni mtu mmoja na watu wengine wanafuataga baadaye. Ni mtu mmoja ambaye ana step, anapiga hatua, anatoka kwa umati. Umati huko, lakini yeye anapiga hatua moja mbele, anasimama mbele ya umati, anakuwa mtu ambaye anasikiliza mwito mkuu ulio juu, na haangalii upande huu na upande mwingine, haangalii nani ako na yeye, lakini anasimama. Watu hawa ni watu ambao hali ya ukawaida kwao ni adui. Average is an enemy to them. Yaani wao ni watu ambao wanaamini, wana great conviction ya kutimiza malengo fulani. Na anasema kwamba either kuwe na mtu, kusiwe na mtu, niwe peke yangu, nipate mtu wa kuniunga mkono ama nisipate, mimi ninafanya jambo hili ambalo nimeazimia kulifanya, nimeliona ni la muhimu, nitalifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndio sababu leo tunaangazia maombi ya mtu mmoja. Na maombi ya watu wengi si mabaya. In fact, tumefundishwa katika Biblia. Ukisoma Matthew 18 verses 19, Biblia inatuambia watu wawili wakikubaliana na waombe, na wakiwa watatu, yale ambayo watakubaliana na kuomba yatafanyika. Kuna nguvu na kuna uwezo watu wanapoomba pamoja, na Mungu huguswa na husikia maombi ya watu wakiwa kikundi. Jina la Bwana litukuzwe. Unakumbuka Jona akitumwa Ninawi? Alitumwa kwa huo mji na akaenda akatangaza akasema, siku 40 mji wa Ninawi unaangamizwa. Waliposikia mfalme na watu wote wakavaa magunia, wakatumbu dhambi zao, Wakaomba, wakaomba na Mungu akasikia, akawasamehe dhambi zao. Ni maombi ya watu wengi, yana nguvu, yana uwezo. Tunakumbuka Mordekai, wakati Haman amesema atawaangamiza, Esther anamwambia Mordekai, endeni mfunge na mimi tutafunga siku 3, tumuombe Mungu wa mbinguni. Wakafanya hivyo, na baada ya siku 3 matokeo yalikuwa ya ajabu. Mambo yalikuwa yamebadilika. Haman yeye ndiye aliuawa badala ya Mordekai. Ni maombi ya watu wengi, watu wakishikana, wakiungana, waombe. There is power in their prayer. Kuna nguvu katika maombi yao. Nakumbuka kanisa likimuombea Petro kwa sababu alikuwa ameshikwa na kesho yake alikuwa auawe, na kanisa likaomba kwa bidii, wakaomba, waliomba. Lakini wakati Petro akiwa jela, malaika akaenda akamtoa jela. Na hata alipokuja walikuwa kama watu ambao hawaamini maombi yao yamejibiwa. Hivi ndivyo ilivyo, maombi ya watu wengi yanafaa. Na ndio sababu kila mara kunapokuwa na maombi kumeagizwa kwamba tuombe. Wanaume wataomba, wanawake wataomba, vijana wataomba. Inahitajika zote, mtu asiachwe nyuma, zote tuombe, kwa sababu kuna nguvu katika maombi ya umoja na ushirikiano. Mtu aseme amen. Lakini kuna wakati ambapo hali huwa zinaitisha mtu asimame peke yake. Na katika maisha duniani kuna wakati na majira ambayo sasa si watu wengi wanaweza kuitika, si watu wengi wanaweza kusimama kwa sababu ya hali jinsi zilivyo. Na wakati kama huo kunahitajika mtu ambaye atasimama, mtu ambaye wakati mwingine atatoa uhai wake, atahatarisha maisha yake. Na hivi ndivyo ilivyo nyakati zile ambazo tunaishi. Ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo maombi si mengi, ni nyakati ambazo ni za mwisho, ni nyakati ambazo Paul anaelezea vizuri katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 mstari wa 1 mpaka 5. Biblia inasema nyakati hizo, ukiniwekea, Biblia inasema nyakati hizo za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Zitakuwaje? Zinaelezwa namna gani? Watu watakuwaje nyakati hizo? This is a picture ya siku ambazo tunaishi. Watu watakuwa wenye kujipenda. Watu watakuwa wenye kujipenda. Watu watakuwa wenye kupenda fedha. Watu watakuwa wenye majivuno na wenye kiburi. Watu watakuwa watukanaji, wasio watii wazazi wao, wasiokuwa na shukrani, wasio watakatifu, watu ambao hawana upendo, wasiosamehe, watu wa masengenyo, wasiokuwa na self control, watu wabaya, watu ambao wanakiri kuwa na Mungu lakini wamekana nguvu za Mungu, watu ambao wanapenda raha na starehe kuliko vile ambavyo wanampenda Mungu, walio na hali ya dini, hali ya utaua, lakini wamekana nguvu za nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni watu, ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari, watu wabaya wenye kujipenda. Na mwisho pale inasema watu wenye kupenda starehe na kujifurahisha kuliko vile wanavyompenda kumfurahisha Mungu. Na hizi ndizo nyakati ambazo tuko. Na hivyo kama watu wa dini ndio hawa ambao wanapenda kujifurahisha kuliko kumfurahisha Mungu, na watu ambao wana hali ya udini lakini wamekana nguvu za Mungu. Je, kuna maombi? Kuna maombi ya kutosha? Hakuna.
And that's why nyakati kama hizi za mwisho sasa zinaitisha, the situation dictates kwamba kuwe na mtu, kuwe na watu ambao watajitoa na watasimama. Licha ya watu kuwa na shughuli nyingi, shughuli za kidini, shughuli za kawaida, shughuli zingine, pasipo kutafuta uso wa Mungu, kunahitajika maombi ya mtu fulani, maombi ya mtu mmoja, maombi ya mwanaume mmoja, maombi ya mwanamke mmoja, aokoe jahazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Ezekieli 22 mstari wa 20, Mungu anasema, na nikatafuta mtu asimame katika pengo ili nisiharibu nchi, na sikupata. Nyakati hizi za hatari, Mungu anatafuta mtu. Sikiliza, hatafuti watu, na si kusema watu ni wabaya, lakini Mungu anatafuta mtu atakayesimama ili Mungu asiharibu kwa ghadhabu, asiharibu nchi. Na wakati huu hatujui kama anapata ama hajapata. Katika nyakati kama hizi lazima tuwe na wakati na watu ambao mtu atasimama. Hali tukiziangalia zile ambazo ziko, yale ambao tunayapata ni maovu, ni mambo ya kuvunja moyo, si kutoka kwa serikali, si kutoka kanisani, si kutoka kwa jamii, ni mauaji, ni vita, ni magonjwa. Tunaishi kwa hofu, tunaogopa, na hatuwezi sema kwamba hatuogopi, kwa sababu tukiona yale yanatendeka nchi zingine yakifika hapa Kenya, it will be disastrous. Kwa hivyo tunaogopa, na wakati kama huu kunahitajika mtu ambaye atajitoa, ambaye hataangalia vile watu wanaenenda na wanaomba. Atajipima akiangalia dhambi ambazo zimejaa kila mahali nje ya kanisa na kanisani, akiangalia ufugufugu wa wanaume na wanawake wengi ambao wanamwamini Kristo, anasema mimi ninajitoa, ninachukua nafasi yangu na mimi nimepatikana. Mungu anasema nikatafuta mtu siku hizo nikakosa, na sasa Mungu leo hii anatafuta mtu. Nyakati zile za Eliya, ukienda nyumbani utasoma katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na 18, hatuna wakati wa kusoma. Na Eliya aliishi nyakati mbaya, nyakati ambazo aliyetawala Israel alikuwa anaitwa Mfalme Ahab. Na Ahab alikuwa na mke wake aliyemuoa ambaye hakuwa Mwisraeli, alikuwa anaitwa Jezebel. Na Jezebel alikuwa mwanamke hatari, na alilazimisha Ahab na Waisraeli waabudu miungu ya Baali na Ashera na miungu mingine, na akakataza hakuna dhabihu kutolewa kama kawaida hekaluni, na hakuna maombi yatafanyika. Akapiga marufuku na akajenga mahali pa kuombea, mahali Baali atakuwa akiombewa. Akatenga mambo haya, akaweka manabii wa Baali, na haikuwezekana kuomba. Kwa hivyo, kwa sababu ukiomba unahatarisha kichwa chako, you will die. Kwa hivyo siku hizo hakukuwa na mikutano ya maombi. Wakati wa sikukuu za wana wa Israeli hawakupanda nyumbani mwa Mungu kufanya sherehe na kumwabudu Mungu wa Israeli, kwa sababu Jezebel amepiga na amepiga marufuku, na manabii wote ambao walipatikana waliuawa kwa upanga. Mtu mmoja anaitwa Obadia aliwaficha manabii 100 na alikuwa anawapa maji na mkate kwa sababu hakuna chakula, na yeye ni ofisa wa jeshi. Alimwambia Eliya alipokutana naye, akamwambia, mimi nimewaficha, nikijulikana ni kuuawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya Aliamini ni yeye peke yake, na ni bahati tu hakuuawa, lakini mfalme alikuwa amesema atampata amuue. Hiyo si nyakati ambazo watu wanaweza kuitana waseme leo wadugu na wadada, we shall have a prayer meeting. Hali zilikuwa ni mbaya, na Eliya hata yeye aliona ni kana kwamba yeye anaomba peke yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizo za Ahab hazikuwa siku rahisi. Nyinyi mnafikiri kwa nini Eliya alipotea? Kama hujui, Eliya alienda akaomba, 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 kaomba Mungu afanye jambo kusinyeshe, hawa Waisraeli wabadilishwe na hali hiyo, wanyimwe mvua. Amen. Akakuja akatangaza akasema, nimesema hivi na mfalme aambiwe miaka 3.5 hakuna mvua mpaka wakati nitasema. Na akaenda maficho na akajificha miaka 3.5, alitafutwa kila mahali hakupatikana. Baada ya miaka 3.5 sasa ndiye alijitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua sasa hangeuawa kwa sababu yeye ndiye alisema hakutanye, na kama kutanyesha ni yeye atase. Sasa huyo mtu hata mkimpata mtaua, kwa sababu mkiua kutanyesha. So sasa alipojitokeza hata hawakuambiana, hata hawakuwa na salamu na mfalme, maana mfalme alimwambia wewe ndiye unasumbua Israeli, nimekupata leo. Naye akamwambia si mimi, ni wewe na nyumba ya baba yako. Na akamwambia mfalme, sasa sema tukutane Karmeli, watu wote tukutane, manabii na Israeli wote tukutane. Praise the name of the Lord. Biblia inasema, Yakobo anasema, na maombi ya mwenye haki yana nguvu akiomba kwa bidii. Huyu mtu alikuwa akiomba, akakuja akasema hakutanyesha. Sasa amekuwa akiomba tena 3 years. Sasa anakutana na mfalme and he commands the king. Anamwambia, anamwamrisha mfalme mambo ya kufanya. Hiyo si jambo rahisi. Unaambia mfalme, sasa nimekuja na nasema watu wote watukutane mahali fulani, tufanye mambo fulani, tuombe. Na mfalme kwa sababu ya shida ambayo ilikuwa Israeli, hakuwa na jambo lingine ila kukubali. Na akasema watu wote waitwe, manabii wote wa Baali, na Eliya ako peke yake, na wakafika Karmeli. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mwenye haki, mtu mmoja mwenye haki, mtu atendaye mambo ya haki, mtu ambaye Kristo amemuokoa na amemwekea haki ndani yake, maombi yake yana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokutana pale, Eliya hakuwa na mambo mengi. Unajua yeye ameomba na akawaambia wana wa Israeli, akawaambia manabii wa Baali, mtasitasita mpaka lini kati ya mambo mawili? Kama Jehova ndiye Mungu mumwabudu, kama ni Baali mumwabudu. Kuna mambo mengine. Na akasema mlete ng'ombe na nyinyi mchinje muombe, na mimi nichinje tuombe. Atakayejibu kwa moto huyo ndiye Mungu. Manabii wa Baali wakaomba tangu asubuhi mpaka jioni. Akawaambia muiteni kwa nguvu, labda ameenda safari. Iteni kwa sauti, labda amelala. Wakajaribu kuinua sauti yao, bali hakusikia. Na saa 9 masaa ya jioni, Eliya akawaambia sasa ondokeni nyinyi, Mungu wenu amekosa kujibu. Na akatengeneza madhabahu ya Bwana, yalikuwa yamebomolewa, maana Karmeli palikuwa ni mahali pa kuombea madhabahu ya Bwana kwa muda mrefu, watu hawajaenda kumwabudu Bwana, kwa hivyo madhabahu yamebomolewa. Na Eliya akayatengeneza, akachinja ng'ombe wake, akasema mwagieni maji, msiseme nilikuwa na moto. Wakamwaga mara ya kwanza, akawaambia mwageni tena, wakamwaga na tena, na baadaye akaomba. Na maombi yake hayakuwa marefu. Sema Mungu, Wewe ndiye ulinituma, sasa ulete moto. Na Biblia inasema na moto wa Mungu ukashuka ukachoma madhabahu hayo, na watu wote wakainama wakasema, Bwana Jehova ndiye Bwana. Na Waisraeli wote wakabadilika, wakasema kuanzia leo tunamwabudu Mungu. Na Eliya amejawa na hasira na ana uwezo, ana mamlaka makubwa sana. Akasema, shikeni hawa manabii wa Baali 450 mwalete hapa. Akawachinja wote. Na akaanza tena kuomba, akaomba, akatuma mtumishi wake akamwambia, enda uangalie. Mara saba akaomba, akaona wingu dogo kama mkono. Akamwambia mfalme, ukimbie ama mvua isikufungie. Akaomba, mvua tena ikanyesha. Aliomba isinyeshe, akaomba ikanyesha. A powerful man. Maombi ya mtu mmoja mwenye haki yana nguvu sana, akiomba kwa bidii. Anania siku hiyo alikuwa na mambo ya ajabu. Alipomwambia mfalme akimbie, akimbie ikulu asifungiwe na mvua, Biblia inasema yeye mwenyewe akatoka akakimbia, akafika mbele ya mfalme. Mfalme akamkuta. Hiyo si ni mambo ya ajabu sana? Bwana Yesu asifiwe. Ifungie mkono, ifungie mkono, sema amen, sema amen. Maombi ya mtu mmoja. The times that we are in, nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ambazo Mungu anatafuta mtu asimame, aombe, atafute Mungu alete mabadiliko. Kabla ya kuondoka kwenye jukwaa hii, kwa muktasari, maana masaa yetu si mengi, tunahitajika kuwa tukiondoka ili tuondokee wengine. Mwenye haki, mwenye haki ni nani? Akiomba. Si maombi yote Mungu anayojibu. Maombi ya mwenye dhambi Mungu hayajibu, hayasikilizi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema kwamba mkono wangu haujapunguka kwamba hauwezi kuokoa. Masikio yangu si mazito kwamba hayawezi kusikia, lakini dhambi zenu zimeuzuia uso wangu kuonekana kwangu. Wandugu na wadada, tukitaka Mungu atusikie, lazima tupige msasa maisha yetu, lazima tuyaangalie na tuweke njia zetu sawa, that we be righteous. Na Mungu ametupa haki yake. Tulipomwamini Kristo, tulivikwa haki ya Kristo, na tunahitajika tusichafue mavazi yale ambayo tulipewa ili tuendelee katika haki tunapomuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ameweka masikio yake ili atusikilize. Asikilize mwanamke ambaye ataenda kuomba, mtu ambaye atajitenga, atatoka kwa umati. Na nimesema maombi ya watu wengi si mbaya, kuwa na program si mbaya, lakini mtu ambaye atatafuta Mungu binafsi, atoke kwa umati, atakuwa wa baraka sana, ata accomplish, atafanya mambo makubwa. Niwakumbushe, na Eliya alikuwa mtu kama wewe. Ambia huyo mwingine, Eliya alikuwa mtu kama wewe. Alikuwa kama nani? Hivi ni kusema alikulaga ugali na sukuma kama silikuwa, ama ile chakula walikulaga siku hiyo. Alikuwa mtu mwenye udhaifu na tabia za mwanadamu kama sisi, lakini aliomba. He prayed, akaomba mvua isinyeshe, akaomba tena ikanyesha. Si yeye tu katika Biblia ambaye aliomba peke yake na maombi yake yakaleta mabadiliko. Namkumbuka Abraham. Biblia inasema malaika wakienda kuangamiza Sodoma, wakamwambia Abraham, tunaenda kuangamiza Sodoma. Na Abrahamu Akamuomba Mungu, akaomba mpaka Sodoma kukiharibiwa, Loti na familia yake hawakuharibiwa. Ilikuwa maombi. Hakukuwa na wakati wa kuita watu waombe, hakukuwa na wakati aeleze wengine, lakini ilikuwa ni maombi yaombwe saa hiyo because it is urgent. And Abraham prayed. Abraham akaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Namkumbuka Nehemia. Katika Nehemia 1 mlango huo wa kwanza tunasikia Nehemia, watu wanakuja kutoka Jerusalem, anawauliza watu wakoje? Wanamwambia hali ni mbaya, watu wanaishi katika hali ya kudharauliwa, kuta zote za Jerusalem zimechomwa na zimebomoka, milango, Waisraeli mabaki wanadharauliwa. Na Biblia inasema na Nehemia akakaa, akafunga, akaomba, akaomba peke yake, maana hakuna mtu angelimuita kwa mfalme waombe. He prayed, akaomba, akamuomba Mungu, nipe kibali mbele ya mfalme, na Mungu akamsikia, akampa kibali, akamtuma Jerusalem. Mfalme akampa the support alivyohitaji, akaenda kwa siku 52 akajenga kuta, ukuta ambao ulikuwa umeshinda watu wengi kujenga kwa muda mrefu. Ilitokana na nini? Maombi ya mtu mmoja. Alichukua initiative. Hakuuliza tuko na nani, hakuuliza Njoroge yako wapi, hakuuliza mama kiongozi yako wapi, hakuuliza kama mchungaji anaomba. Alichukua jukumu lake. Na Mungu hivi leo anatafuta mtu atakayesimama, amtafute, atafute uso wake, na Mungu afanye mambo ya ajabu, alete mabadiliko katika taifa, alete mabadiliko katika jamii. Danieli pia, Danieli aliombaga na wengine. Mara ya kwanza tunaona wakiwa na wengine wakimuomba Mungu, lakini katika ufalme wa Dario tunaona Danieli akilengwa amalizwe, na ikawa hakuna kumuomba Mungu mwingine isipokuwa mfalme. Na Biblia inasema Danieli alipojua kwamba sheria imepita na haiwezi kubadilishwa, inua mkono wako, nifungie mkono, sema amen. Sheria za Wamedi na Wapersi hazingeweza kubadilishwa zikishaandikwa. Amen. Si kama za Kenya. Kenya tutazibadilisha mara nyingi. BBI ikiisha, sasa tena tutakuja na ingine, sijui tutaita BB1 au BB1 2 or 3, zinabadilishwa hivyo. Lakini sheria za Wamedi na Wapersi zikishaandikwa na mfalme aweke muhuri, haziwezi hata yeye. Hakuna kumwabudu Mungu mwingine for 30 days. It's just the king. Na Danieli akajua, na akajua hatari iliyoko. Lakini Biblia inasema akaenda kwake na nyumbani kwake mara tatu, akawa anafungua dirisha kuelekea Jerusalem na akawa anaomba 3 times a day. Na hakuuliza mwingine waombe na yeye, he just prayed. Na mfalme akaambiwa Danieli hafuati sheria. Danieli akaletwa na mfalme alitaka kumwokoa, lakini akakumbushwa sheria za Wamedi hazibadilishwi. Lakini nataka kuambia kwamba sheria ambazo haziwezi kubadilishwa duniani zinaweza badilishwa mbinguni. Sheria ambazo haujasikia vizuri, sheria ambazo haziwezi badilishwa duniani zinaweza badilishwa mbinguni. Maamuzi ambayo hawezi badilishwa duniani yanaweza badilishwa mbinguni. Haleluya. Hali ambazo haziwezi shughulikiwa duniani zinaweza shughulikiwa mbinguni. Na Danieli akatupwa kwenye tundu la simba, lakini mfalme akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia akuokoe. And the following day, Dario mfalme alikuwa kwenye tundu la simba, akaitana Danieli, Mungu amekuokoa.
Danieli akajibu, Mungu yule ninayemtumikia na mimi ninakutumikia na sina lawama kwako, huyo Mungu ameniokoa. Dario akasema jiwe litolewe, na wote ambao walimfitini Danieli wote wakachukuliwa. Sheria imebadilishwa kwa sababu ya mtu mmoja aliyeomba. Sheria zikabadilishwa mbinguni. Ndio sababu Yakobo anatuambia hivi leo, na maombi ya mwenye haki, maombi ya mwenye haki, maombi ya mama mwenye haki, maombi ya kijana mwenye haki, maombi ya msichana mwenye haki yana nguvu sana. Akiendelea kuomba bila kuvunjika moyo, akiendelea kugoja, akiomba kwa bidii, maombi yake yana nguvu, yatajibiwa. Brothers and sisters, maombi ya mwenye haki, mimi nitaendelea kuomba na naomba Mungu anisaidie, na si kuomba tu, lakini kuomba kwa bidii. Kumbe mambo yanaweza badilishwa, kumbe Kenya yetu inaweza badilika, kumbe jamii zetu zinaweza kubadilishwa, kumbe ndugu zetu, dada zetu na wanawake wanaotumia madawa za kulevya, wanaobugia pombe kila siku, kumbe hali zinaweza kubadilishwa, kumbe wanaweza kuokolewa, kumbe magonjwa ya COVID-19 kumbe yanaweza kuzitishwa. Kama maombi ya mwenye haki, mtu mmoja ambaye hatasema kwamba tuungane, lakini yeye mwenyewe aingie nyumba ya ndani, aingie nyumba ya siri, asikilize Mungu na asungumze na Mungu. Wapendwa, siwezi kumaliza bila kuambia kuhusu David and Jesus, and then I will be done. Daudi wameenda kupigana na kijiji cha Siklagi kimechomwa moto. Hapo ndipo walikuwa wanakaa, na walipokuta kila kitu kimeenda, pamechomwa moto, wake zao na watoto wameenda. Biblia inasema wakalia, wakalia kuanza asubuhi mpaka jioni, wakalia. Sasa hakuna hata mtu wa kuomba. Katikati ya wale wanaume kulikuwa na kuhani mmoja, kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa, nafikiri ni Abiathar. Kulikuwa na mtu hapo alikuwa yeye ni wa kuomba, lakini hata yeye haombi. Daudi akamua baada ya kulia sema, sasa wacha niombe mimi tu. Na akaomba, akamuuliza Mungu, nifuata watu hawa? Akaambiwa fuata na utarudisha kila kitu. Kuna wakati hali inaitisha, utaambia watu waliovunjika moyo waombe aje? Utawaambia wafunge? No, it is you, ni wewe. And David took the initiative. Daudi akaomba. Na leo hii nataka nikwambie kwamba tukiomba, Mungu atatujalia neema na mambo makubwa yatafanyika. Bwana Yesu hatuwezi zungumza juu ya maombi yake. Aliomba sana akiwa peke yake. Aliomba sana na huduma yake ilikuwa na nguvu. Alikuwa anaondoka asubuhi na mapema kuomba, alikuwa anaenda jioni kuomba, hata usiku kucha kuomba. Maombi ya mtu mmoja, na si baya kushiriki na wengine, lakini wakati mtu anapochukua jitihada, jukumu la kuomba, kuna level ambayo anaifikia wengine hawajafika. Wakristo ambao hawajakomaa lazima waombe na wengine, lakini Mkristo ambaye anachukua hatua ya kusonga mbele akiwa peke yake ni Mkristo ambaye anakuwa yeye hategemei hisia, to be emotionally moved. Yeye anaomba. Wakristo ambao ni wavivu lazima kuwe na program ndio waombe.
That's why maombi yao haina nguvu. Na si mbaya, wanaomba na wengine wanajifunza, lakini huyu Mkristo ambaye ana bidii na si mvivu, anapoomba kuna mambo kadhaa yanayotendeka na inakuwa ni mambo ambayo tunahitajika tuangalie tunapoomba. Personal prayers will build you more and faster spiritually. Ukizoea kuomba peke yako, maombi haya yatakujenga sana kiroho na tena kwa haraka. Na nimesema kuna level. Kama maombi yako ni ya wakati tunaomba kanisani, kama ni ya maombi ya Jumapili, kama maombi yako ni wakati wa mama wanakutana kuomba, kama ni wakati wanaume wataenda kufunga mara moja kwa mwaka mwezi wa Juni, hautawahi funga wakati mwingine. Kama maombi yako lazima kuwe na program, ni yale yamepangwa. Kuna level ya kiroho hautawahi fika, kuna sauti ya Mungu hautawahi sikiliza. Na wakati ambapo kutahitajika mtu asimame, hautakuwa umejijenga. Mtu akizoea kuomba peke yake atakuwa amejijenga kiasi cha kwamba wakati itahitajika aombe na asimame peke yake, ataweza kuitikia ule mwito, atakuwa tayari, atakuwa na capacity, atakuwa na uwezo sasa wa kusimama, maana amezoea, amejifunza sasa kuomba peke yake, kusimama, kuingia kanisani peke yake, kuomba pasipo huyo mwingine. Sasa kutakapokuwa na mwito kama ule ambao Mungu anaitana saa hii akitafuta mtu, ule mtu ndiye anaweza tu kuitikia ule mwito. Si watu wote wanaweza, si watu wote. Kwa sababu kama hujawahi funga siku 2 ama siku 3, unaweza funga siku 10. Kama haujawezi kuomba asubuhi, unaweza kuitwa uombe siku yote nzima. Haiwezekani. Lakini tunapoanza kuomba peke yetu, tunajijenga, tunajenga uwezo wetu wa kiroho. Na tena mtu aombaye peke yake, achukuae hatua, Mungu atamtumia kwa njia ya kipekee. Mungu atamtumia in an extraordinary way. Mungu hatumii tu watu. Mungu hachukui mtu yeyote tu, hapana. Watu wa Mungu wanaowatumia wametayarishwa kwa njia moja ama ingine, wametayarishwa kwa chumba cha ndani, si watu wanaotokezea tu naye Mungu aanze kuwatumia. Sikiliza nikwambie, ikiwa Mungu atakutumia, ni wewe uanze kuandaliwa, ni wewe kuchukua hatua. Sasa Mungu atakutumia wakati huu na wakati ujao kwa manufaa yako, kwa manufaa ya kanisa, lakini lazima uanze kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie mara nyingi kwamba hatuwezi andaliwa kwa kikundi. When we are in the congregation, when we are in the crowd, si rahisi tuandalike vizuri. Mhubiri mzuri atachukuliwa kando, ataandaliwa kando. Mwimbaji wa kimataifa ataandaliwa kando. Mwalimu wa kimataifa ataandaliwa kando. That's why kama utamtumikia Mungu kwa level ya juu, kwa level fulani, lazima utoke kwa kikundi. Lazima utoke kwa wamama. Lazima uwe mbele ya wamama, mbele ya wanaume, mbele ya wahubiri wengine. Tuanifungie mkono, sema amen. Praise the name of the Lord. Maombi ya mwenye haki, akiomba kwa bidii. Akiomba, kuomba kwa bidii ni kusema anaomba kwa ujasiri, ataomba consistently, atafuatanisha, anaomba kutoka ndani ya moyo wake. You see, he prays from deep inside. Anaomba, si maombi ya hapa, ni anaugua ndani, anaomba urgently. Kusihi kwake ni kule kusihi kwa haraka na kwa huzuni, and with all confidence and with faith. Na ni mtu ambaye anaomba kana kwamba everything depends on him or her. Yaani mambo yote ni yeye anamtegemea. Mwangalie huyo mwingine tafadhali, mwambie uombe kana kwamba mambo yote yanakutegemea wewe.
Tunaondoka mahali ambapo kuna intercessors wanaomba, nasemi intercessors wasiombe. Pastor anaomba, nasemi kwamba pastor asiombe ama viongozi, but we need to pray. Tunahitajika tuanze kuomba kila mmoja, as if kwa kanisa hili hakuna mtu mwingine anaomba. Wandugu, wanaume, inahitajika uombe kana kwamba hakuna mwanaume mwingine, hakuna mwanamke mwingine anayeomba. It is only you. Na nikuulize, je, Mungu akija akwambie ni wewe ninayekutegemea, ukiomba nitaponya Kenya, ukiomba nitaponya jamii, utafanya namna gani? This is the time, wapendwa, tuombe kana kwamba hakuna kanisa lingine linaomba, hakuna ndugu mwingine anaomba, hakuna nani mwingine anaomba, ni wewe. Haijalishi utakuwa kanisani, haijalishi utakuwa kwako nyumbani, hata ukitembea na gari unaweza kuomba, ukiwa kwako nyumbani unaweza kuomba, because wewe ndiwe unategemewa. Maombi ya mwenye haki yana nguvu, yana uwezo, hasa akiomba kwa bidii. Tusimame mbele za Bwana. Ninasikia niwaambie kwamba wapendwa, nimesoma kwa mitandao, nimeona vile Wakristo wanalaumiana kwamba wangeliomba. Nimeona wahubiri wakilaumiwa kwamba hawaombi. Nimeona siku ingine kwa wolo yetu ya Pastors Fellowship niliandikiwa kwamba niite mkutano wa maombi, na nikasema siwezi ita mkutano wa maombi kwa sababu Mungu hatafuti watu, anatafuta mtu. And we should not be driven by na yale mambo ambayo yanatendeka. Tunahitajika kuwa driven na neno la Mungu ambalo linatuagiza kwamba tuombe. Na siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, naomba tufanye maamuzi sasa, si kwamba hatutaomba na wengine, maana mtu ambaye anakataa mipango iliyowekwa, anakataa kuomba na wengine, ni mtu mwenye kiburi, ni mtu ambaye hatii. Lakini mtu anatafuta mtu ambaye ataitikia mwito mkuu, atasimama peke yake, atamtafuta Mungu zaidi. And it is you. Na mimi nakwambia kwamba kanisa hili linakutegemea wewe. Ndugu yangu, kanisa hili linakutegemea wewe. Nchi hii inakutegemea wewe. Yale mambo hatuwezi kuyabadilisha. Nimesikia mchakato wa BBI kwa bunge. Mimi nina maoni yangu, lakini siwezi kwenda bunge, siwezi kuruhusiwa, sina elimu ya ufahamu huo. Lakini kwa magoti yangu ninaweza kumwomba Mungu, may your will be done, may your will be done, may your will be done. Na haitajalisha bunge limeamua namna gani, lakini mapenzi ya Mungu yanayowafaa wa Kenya yatafanyika. Mahali ambapo hatuwezi fika, wewe unaweza kufika. Hali zile ambazo ni ngumu zinaweza kubadilishwa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana. Maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii. And I'm asking, nauliza wapendwa, kwa unyenyekevu wote, na Mungu anisaidie pamoja na nyinyi. Je, tutaitikia mwito mkuu wa Mungu? Kuna mtu mahali hapa ataitikia mwito wa Mungu ambaye hataangalia kama una Njoroge, ambaye hataangalia Onyango na huyo mwingine, ambaye atasema silaumu mtu, but I gonna pray. Martin Luther the Reformist aliomba, na alikuwa anaomba masaa 3 kila asubuhi.
Akabishana na Baba Mtakatifu. Na siku moja wakimfanyisha kesi, akisimama mbele zao, wakitaka kumshika, walimuona uso wake ni kama wa malaika, na hakuna mtu alimshika amuue. Ni hali gani hizi ngumu hivi zinatukanganya? There is power in reserve for each and every one of us. Kuna Mungu mbinguni, na ninaamini neno la Mungu kwamba mtu mmoja can change a lot of things. Kama unaamini hivyo, naomba umwambie Mungu akusaidie. It is now you. Ni wewe mwenyewe. It is you. Not us. It is you, not us. Na wapendwa, mimi sitalaumu mtu sasa kuanzia leo. It is you. Kwa sababu najua haiwezekani kila mtu aweze kuchukua hatua ile ambayo tunaulizwa leo kuchukua. It is you. It is you. It is I. It is my decision. It is I. Katikati ya shughuli nyingi na kazi nyingi na udhaifu wa mwili, lakini je, katika Grace Worship Center Mungu atapata mtu, Mungu atapata mwanaume ama mwanamke ambaye atasimama. God, God, help me, Lord. I repent my sins. I repent and pray resignation. Naomba unisamehe kutomba. Naomba unisamehe viji sababu mingi ambazo nimekuwa nikitoa. Naomba unirehemu kwa kuzungumza sana pasipo kuomba, kwa utetezi wa kimwili pasipo kutafuta uso wako. Nisamehe na leo hii kwa neema zako Baba. I pray that you help me, Lord, to stand and be counted, Lord. God, seeking your face, Lord, and be counted, Lord. And be counted, Lord. Elijah was a man like us, Lord. Nataka tuombe. My brother, my sister. Nauliza, je, tutakaa kwa fence tukitazama vile mambo yalivyo? Je, tutakaa na kutazama kanisa la Kristo likiendelea kwa ufugufugu? Tutaangalia nchi yetu ikipotea? Naomba Mungu atusaidie. Na naomba leo kupatikane watu miongoni mwetu ambao tutaazimia kumtafuta Mungu. Mungu, kwa jina la Yesu, adhuhuri ya leo tunakushukuru na tunakuomba Bwana utusamehe. Hatujakuwa tukitafuta uso wako jinsi itupasavyo. Tuna sababu nyingi, shughuli na udhaifu na mambo mengi, lakini umetuambia Eliya alikuwa kama sisi.
Aliomba kukawa na mabadiliko. Naomba kwa kanisa hili katika ushirika wa Grace Worship Center na katika taifa hili la Kenya na katika kila kanisa Bwana ulimwenguni, kwamba Mungu uinue watu. Bwana upate mtu. Bwana, ukiangalia kanisa hili, ukiangalia kanisa hilo, usiseme Mungu umekosa mtu. Naomba kwamba Mungu tusaidie tupatikane, tutafute uso wako. Roho Mtakatifu, hatujui jinsi ya kuomba, hatuwezi kuomba bila msaada wako. Naomba utusaidie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.